Kanuni mojawapo ya kiroho ni kwamba usichokoze ugomvi ambao wewe huwezi kushinda. Unajua hiyo? Eh? Nauliza, unajua hiyo? Eh?
Ndio.
Mko eh?
Ndio.
Mko wangapi?
Wengi.
Mnafika wangapi?
30.
Kusoma tena hujui. Wangapi?
38.
38.
38.
Mnataka mumuue?
Eh.
Eh?
Eh.
Nani aliyesema hiyo kauli?
Mkubwa wetu.
Anaitwa nani?
Ha. Si mimi.
Wewe umjui mkuu wako?
Ha. Ha.
Umjui?
Ha.
Eh?
Ha.
Naulizaje? Mkuu wako umjui leo anaitwa nani?
Ha.
Eh?
Ha.
Mko 38?
Eh.
Eh?
Eh.
Ule ukoma ama ule upofu aliyeponywa yule bwana katika ule mji tulomsoma, umesikia? Utakuwa juu yenu wote 38 kuanzia sasa hivi. Target! Simama vizuri. Figo mlikuwa mnazifanya nini? Nasikia eti figo mlianza kama zinafinyia ndani. Mwekee mic. Bado nakuja kwako wewe, mwehu sana wewe. Naongea na wewe. Figo zilikuwa zinafinyia ndani, mkampa pressure. Pressure ngapi?
138.
138. Ya wapi hiyo?
Pande juu.
Ya juu.
Juu.
Eh?
Juu.
Eh?
Juu.
Ya chini ngapi?
120.
Eh?
127.
Kusoma tena hujui.
120.
127. Aliyewaambia mchezee washirika wangu nani? Eh? Sinaongea na wewe hapo.
Tulijua upo wewe.
Mlijua sipo. Eh? Kwa hiyo huku nyuma mkajua mtafanya tukio. Kwani mlikuwa mnajua mimi nimefariki au?
Tutaka tumuue huyu.
Mumuue. Eh? Mmewahi kupigwa? Eh? Naongea na wewe. Acha mambo yako. Hizi figo mlikuwa mnazifanya nini?
Tuharibu.
Rekebisha. Rekebisha. Simama. Alafu wewe nakwambia. Mimi leo siko vizuri, nishakwambia. Nyinyi wote 38 mkifanya mambo yenu hayo mtasikitika. Kuzimu watasikitika kabisa. Watasema yani leo wameenda kumchokoza mtu yule, tuliwaambia wasiende pale, leo wameenda pabaya. Watasikitika.
Hapati hela huyu.
Eh?
Afiki wakati ule aliokuwa nao wakati ule.
Hapati.
Tumekataa, afiki wakati ule alikuwa na hela wakati ule, sio sasa.
Alikuwa na magari, bajaji, pikipiki.
Apate hela sasa hivi.
Sasa hivi hapati hela. Nani kazuia? Eh?
Sisi.
Nyinyi. Nani kazuia?
Sisi.
Mmezuia lini?
Tumezuia mipango yake yote.
Tangu lini?
Muda. Anajitahidi kuomba hamna.
Eh? Hamna.
Anajitahidi aona hamna kitu.
Anaomba hamna. Anajitahidi hamna. Mko naye tu.
Tuko.
Basi leo mtapata matatizo wote 38. Mmesema ndio mmezuia mipango nyinyi wenyewe. Sio? Si ndio?
Ndio.
Mmezuia mipango nyinyi wenyewe.
Ndio.
Katika mahakama shahidi wa kwanza ni yule anayekiri. Naanza na nyie. Sasa mtasikitika. Nasema hivi, rekebisha figo na pressure. Umesikia hujasikia? Umesikia hujasikia? Nimesema rekebisha nini?
Figo.
Eh?
Figo na pressure.
Haraka haraka haraka. Amekuja na kipimo chake cha pressure. Eh?
Ulimkataza.
Ulimkataza? Ulimkataza? Wewe mwehu kweli. Unamkataza nini kuja na kipimo wakati pressure umempa wewe?
Hataki ushahidi.
Eh?
Shahidi Hataki ushahidi, shahidi.
Eh? Hamtaki ushahidi. Kwa hiyo kipimo kiko wapi?
Kipo.
Eh?
Kipo.
Wapi?
Nyumbani kwake.
Atakuja nacho hapa. Na leo ataenda kupima hiyo pressure. Nomo. Ya juu nomo, ya chini nomo. Subiri kwanza nikuzabue makofi. Mpo 38 mmesema?
Ndio.
Eh? Kofi. Simama. Kofi. Yesu Kristo alidhihirishwa kwa sababu hii, kuzivunja kazi za Ibilisi pamoja na nyinyi. Upo? Upo? Eh? Aya, potea.